Nimefika hapa, natokea barabara inayotokea magorofani, nasikia kuna ajali imetokea. Nikawa mimi nimeingia kuja kuangalia, nakuta mama dada kalala hapa, mwingine kalala hapo, mwanaume mwingine kalala pale, bajaji limegongwa liko hapo. Kasema nisije nikamwacha mke wangu hapa, nisije nikamwacha mwanangu hapa, ikabidi nimfunue nimwangalie, nikakuta gari limepita kwenye kichwa cha yule dada, ubongo umeruka, macho yako pembeni, watu wakasema ah.
Gari ya taka ilitoka huko juu, ilikuwa inakuja hivi, ilikuwa kwa kasi sana. Sasa katika kuingia hapa huku kuna gari nayo ilikuwa inatoka huku, ilikuwa inakuja kuja, kwa hiyo ikaona bora ikate kona ingie huku, ndio imempamia muuza dagaa, ndio alikuwa anafika tu anaweka dagaa zake, na bi mkubwa muuza matunda hapo imempamia, na mzee watu alikuwa anauza miwa hapo imempamia. Kwa hiyo mdada aliokufa kaishapelekwa huko na wengine majeruhi wamepelekwa hospitali.
Sasa tumepata tu taarifa kwamba kuna ajali mbaya imetokea, ndio tumekimbilia hapa, tumekuja na kweli tumeshuhudia kama hivyo mnavyoona ubongo hapo, na huyo mdada aliyefariki vile vile tunamjua. Kwa hiyo tulivyosikia tumekuja hapa.
Anakaa wapi?
Yeye anakaa mitaa ya hapo.
Anaitwa nani?
Kwa jina simjui, ila tumemzoea tu, anauza dagaa na kila mtu hapa anamjua. Kwa hiyo imetusikitisha sana, ndio maana tumetoka kule tumekuja hapa.
Nathibitisha kupokea majeruhi wanne ambao wanasadikika kuhusika kwenye ajali ya gari la takataka maeneo ya Kihonda Viwandani. Hao tuliwapokea, kati yao wawili wamefika wakiwa ni marehemu, wawili ni wazima, ambapo wanawake ambao kati ya hao wazima wanawake ni mmoja na mwanaume ni mmoja. Wote wamepata majeraha mbalimbali ya mwili, wako wakifanyiwa matibabu ya haraka na kufikishwa kwenye vipimo ili tuweze kujua wameumia zaidi wapi, ila watalazwa. Hao marehemu tumesha wahifadhi kwenye chumba cha kuhifadhi.